Mambo, uko poa? Karibu tena. Unaambiwa jambo kama jambo haliwezi kutimia bila tamko au neno la dada mkuu Mange Kimambi, dada wa taifa. Sasa dada wa taifa Mange Kimambi ametia neno katika kapo ya Harmonize na Kajala, jambo ambalo limeweza kuzua gumzo sana katika mitandao na watu wengi walikuwa wakisubiri tamko la dada wa taifa atasemaje kuhusiana na kapo ya Harmonize pamoja na Kajala. Hatimaye dada wa taifa amekuja, ametoa neno lake au tamko lake, watu wamebaki midomo wazi wanajiuliza amewaza nini sana Mange Kimambi. Kwa upande wa Mange Kimambi hajaikubali sana kapo ya Harmonize na Kajala na amefunguka, jambo ambalo limepelekea kwa upande wake ameshindwa kuikubali kwa 100% kwa kusema kwamba Kajala amenenepa sana, anakuwa kama vile shangazi yake na Harmonize. Kwa hiyo ametoa ushauri, amesema kapo yao ni nzuri, lakini akatoa ushauri kama Kajala ataweza kujipunguza mwili basi itakuwa vizuri zaidi. Lakini pia akamwambia Hamo, kama ungeweza kudate na Wema Sepetu basi ingekuwa nzuri zaidi kwa sababu ungeitetemesha Afrika Mashariki na Kati, ila Kajala amedoda, hana nyota. Yaani Kajala si mtu wa kukiki sana, lakini angekuwa Wema Sepetu sasa hivi gazeti sijui nini, kila mtu angekuwa ameandika habari yako, umeona? Kwa hiyo dada wa taifa amekuja na jambo lake hilo kuzungumzia kapo ambayo imeweza kutrendi sana kwa siku ya Ijumaa katika mtandao wa Instagram rasmi baada ya Harmonize kuweza kumtambulisha Kajala katika maisha yake na kusema anamkaribisha Konde Gang sijui nini na nini vitu kaa hizo, na tuliona zile picha zikaanza kupostiwa wakiwa kimahaba wametoka, na kama ambavyo unajua amempeleka vacation kwenye msimu huu wa Valentine na amempeleka Zanzibari. Kwa hiyo jana kwa mara ya kwanza Harmonize ndo aliweza kuposti zile picha official kwamba mimi na Kajala tuko in love, tofauti na zile video sijui nini Insta story ambazo tulikuwa tukiziona huko nyuma. Kwa hiyo dada wa taifa Mange Kimambi akatia neno kwa kusema kwamba Kajala amenenepa sana, akiongozana na Harmonize anakuwa kama shangazi yake. Najua watu wengi sana walikuwa wakisubiri tamko la dada wa taifa. Sasa Mange yeye aliposti, alikuwa anaposti tu habari yake huko kwamba amelipwa sijui dola 500,000 ili kuweza kunyamaza vitu kama hivyo. Sasa kuna shabiki ambaye anaitwa ati Wema Sepetu 2020, yeye alienda akamwambia Damange, umeona kapo ya Harmonize na Kajala au ndo unakula hizo dola 500,000 huna habari tena na Tanzania? Akasema kwamba nimeona dia, good for Kajala maana alishadoda sana, ila kwa Hamo not so good. Angemchukua Wema ndio angekomesha Afrika Mashariki na Kati. Alafu Kajala mnene too much, angepungua kidogo ili aendane na Hamo, anaonekana kama shangazi yake. Umesikia jibu lake kwamba Mange, mbona umekaa kimya? Au hujaiona kapo ya Harmonize na Kajala? Hapana, nimeona dia. Watu walitarajia labda atatukana sijui nini, lakini amejibu kistaarabu, ila ndo akatia chumvi zake hizo kwamba nimeona, lakini kwa Kajala ni nzuri kwa sababu alikuwa ameshadoda, alikuwa hazungumziki, alikuwa kimya, na Hamo sasa hivi ni star mkubwa. Kwa hiyo Kajala anakuja katika maisha ya star, lazima atakuwa kila siku anazungumzika, limetokea hili kwa Kajala na Hamo, limetrendi hili, si ndio? Lakini kwa Hamo sio nzuri kwa sababu tayari Kajala ameshadoda. Alitakiwa kumchukua mtu ambaye yuko hot kama Wema Sepetu. Hapa ndipo ambapo watu wakahoji, haya wewe unasema angemchukua hot kama Wema Sepetu, mbona Wema naye kadoda? Watu wakawa wanasema vile katika mitandao. Na akaendelea kusema kwamba angemchukua Wema ndio angekomesha Afrika Mashariki na Kati. Alafu Kajala mnene too much, amenenepa mno, sijui kila siku anashinda jimu anafanya nini. Angepungua kidogo ili aendane na Hamo. Huu mwili alionao sasa hivi anaonekana kama shangazi yake. Ndo yale yale mambo ya Zari, wakaanza kumsema sijui kono limejaa kono, ameshindwa kuendana na Simba, ndo maana Simba hakuwa anajibebisha naye kama alivyojibebisha na Tanasha, sijui amenenepa sana. Zari akasema jamani, mimi nimekaa lockdown miezi kadhaa sitoki ndani, nini kinawauma kama nimekaa lockdown? Ndo haya sasa wanakuja kumwambia Kajala kwamba amenenepa sana, akiongozana na mpenzi wake ambaye ni Harmonize, anakuwa kama shangazi yake. Hebu tuambie hizo picha, mbona kama zimependeza? Au dada mkuu naye dada wa taifa vipi tena dada Mange? Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa jibu la Damange kwamba Kuhusiana na kapo ya Harmonize na Kajala, yeye anaona sio mbaya kusema kwamba eti ni mbaya sana, sijui labda Kajala mtu mzima sijui nini. Watu walitarajia atajibu hivyo kwamba Kajala naye umri umeenda, kilomita zimesoma. Mapenzi hayaangalii umri, mapenzi yanaangalia moyo wako uko wapi. Je, huyu unayempenda anakuthamini, anakujali? Ndicho kinachoangaliwa. Kwa hiyo hakugusia mambo ya umri wala kitu gani, yeye amegusia tu hapo. Kwa Kajala ni nzuri sana kwa sababu inampa booster. Sasa hivi Kajala amekuwa top, anazungumzika kila kona. Umeona? Lakini kwa Harmonize, huyu mtu ambaye ameenda kudate naye alikuwa amepoa. Harmonize alitakiwa kudate na mtu kama nani ambaye sasa hivi yuko top, anazungumzika midomoni kwa watu kwa upande wa wanawake. Ndo Mange akatolea mfano angemdate nani? Wema Sepetu ambaye ni star mkubwa. Kwa hiyo upande wa ustaa wa Kajala na Wema, Wema ni mkubwa, unajua Wema ni mkubwa hata kwenye upande wa followers, unaona Instagram page zao, lakini pia Wema ni habari nyingine, watu wanasemaga waga ana kinyota fulani tu ambacho cha kupendwa na kila mtu. Umeona? Lakini akasema Kajala akapunguze mwili. Kajala amekuwa ni mtu fulani ambaye mara nyingi anashare picha zake akiwa gym, anafanya mazoezi. Kwa hiyo si mbaya, tuendelee tu kumtazama, labda hivi karibuni mwili wake utapungua. Unajua saa nyingine, unajua Kajala ana mwili. Kajala yani ana asili ya mwili. Ni yeye tu mwenyewe aamue kuupunguza, lakini kwenye upande wa mwili anao. Kwa hiyo akasema kwamba Kajala akapunguze mwili ili aweze kuendana na Harmonize. Mange anagusia kwamba angemchukua Wema Sepetu. Watu wanasema kwamba kama Harmonize angerogwa akamchukua Wema Sepetu, yani ndo angezidi kumtibua Diamond, kwa sababu yani unajua unatembeaje na mwanamke ambaye amewahi kuwa wa kaka yako. Na nikwambie tu ni kwamba tayari Simba na Madam Wema Sepetu washagaachana, lakini ikitokea mtu kama Harmonize akaenda kudate naye, sio kwamba Simba atafurahi. Unajua ni kuna ile roho tu, yani unatembeaje na ex wangu? Ndicho kitu ambacho kipo kati ya Kajala pamoja na Jacqueline Wolper. Kama umefuatilia, hawapatani sasa hivi, kila mmoja ameshamunfollow mwenzie. Kitu gani ambacho kinaendelea? Wolper amechukia. Kwa nini Kajala anaenda kudate na ex wake na yule alikuwa ni shemeji yake? Na Wolper na Kajala wamewahi kuwa marafiki wakubwa tu, unaona wanapiga picha pamoja, wanacheka vizuri, wanafanya nini. Kitendo cha Kajala kuja kumdate Hamo, Wolper akijampendeza, umeona? Yani akijampendeza. Kwa hiyo kama ingetokea hata huyo Hamo angeenda kudate na Wema, angeendeleza uhasimu na Diamond Platnumz. Ingawa Diamond hana muda naye, lakini ni jambo ambalo lingemchukiza, umeona? Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana. Tamko la dada wa taifa Mange Kimambi ndo hilo hapo. Sijajua kwa upande wako unalichukuliaje, lakini kwa upande wa Harmonize, yeye ndio rasmi jana aliweza kumtambulisha Kajala kwa kuposti picha, takriban zilikuwa ni picha 7 kupitia Instagram page yake, na kumkaribisha nyumbani Kajala kwa kuandika kwamba welcome to the United States of Konde Gang, Konde Biden and Frida Kamala, loyalty, promise to be there for you. Akamwekea na zile emoji za love kwamba karibu katika ufalme wake ule wa Konde Gang. Akajiita yeye kwamba yeye ndo Konde Biden and Frida Kamala. Biden nadhani tunamfahamu Joe Biden ambaye ni rais wa United States of America, rais wa Marekani. Alafu makamu wake wa rais ni mwanamke anaitwa Harris Kamala. Kwa hiyo naye akaamua kumuita Kajala wake kwamba Frida Kamala. Kajala jina lake kamili anaitwa Frida, Winfrida. Kwa hiyo anajiitaga Frida, umeona? Kwa hiyo ndo maana akasema Frida Kamala. Kwa hiyo yeye ndo Biden mwenyewe, alafu mke wake tena mpenzi wake ndo yule makamu wa rais Frida Kamala. Kwa hiyo mambo yamekuwa hivyo, watu wakaanza pale kucomment. Niliona comment za watu mbalimbali. Kajala mwenyewe alienda kumwaga makopa pale, lakini pia nikaona comment ya Ibra akamwambia nakubali kaka. Mpoki akasema family thing, yeye pia aliifurahia. Lakini pia niliona comment ya Auntie Ezekiel alisema hello, akaweka emoji ya kale kamkono kama kakimbea fulani hivi, alafu akaweka na emoji ya love. Nikaona pia comment ya Husna Sergeant akimwaga zile kopa. Kwa hiyo watu wengi upande wa mastaa wameifurahia kapo yao, hawajaona kitu kibaya na wamewapongeza. Ila tamko la dada wa taifa ndo limetoka kwamba ye kwa upande wake anaona ni kama vile Kajala amezidi mwili, apunguze basi kidogo mwili waendane, ingawa kwa Hamo itakuwa sio poa sana kwa sababu Kajala amepooza, anatakiwa kupata mtu ambaye anamuamsha, yani kama kiporo kile, yani kikipashwa kinakuwa kinafuka moshi hivi. Sasa huyu amepooza, yani kuna vyakula vingine hata kama vikiwa kiporo havipendezi. Umeona? Kwa hiyo ndo maana ya dada wa taifa Mange Kimambi. Tuambie kwa upande wako, wewe unaionaje hii kapo ya Harmonize pamoja na Kajala? Unaichukuliaje? Wameendana au ndo ili mradi liende tu? Kila mmoja amekuja na maneno yake katika mitandao, wengine wanasema wanaendana, wengine wanasema kiki tu. Sasa tuambie kwa upande wako unaichukuliaje? Unaungana na dada wa taifa Mange Kimambi Au wewe unaangalia tu mapenzi yalipo, unawapongeza kwa kapo yao na unawatakia kila la heri? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.